Hello guys, karibuni sana. Guys, kuna hii couple that is trending. Na hii couple, they are Kenyans and they have been living in the US in a place called Massachusetts. So this couple, huu mwanaume anaitwa Kevin Kinyanjui Kang'ethe na huu msichana anaitwa Margaret Mbitu. So huu msichana Margaret Mbitu, she went missing, na ile time alienda missing watu wakaanza kumtafuta, yani akakuwa posted kila mahali in the US kuwa huu msichana hapatikani, only to be found kama ameuliwa. Imagine. And the main suspect, the main suspect ni bwana yake. Imagine, Margaret alipatikana ametupwa karibu na airport, na venye alipatikana ametupwa karibu na airport, alikuwa amekaa kiti ya nyuma, kiti ya passenger, kama amedungwa dungwa visu na alikuwa ameachwa hapo amekufa. It seems like hata amekaa hapo kwa siku kadhaa. And to make the matter worse, imagine this jamaa, this Kevin Kang'ethe alichukua flight na akatravel all the way from US to Kenya. Imagine, watu hawana huruma, watu hawana. Imagine huyu jamaa alifanya kitendo kama hiyo, unyama kama huo, na akaweza kutravel all the way akijua kitu yenye amefanya kutoka US. Yani aliona haezi kaa US, atravel arudi Kenya. The girl, she's just 30 years na jamaa ni mtu at least ako 41. Mtu mwenye ako 41, huu ni mtu mkuu, yani ni mtu at least ni mtu, yani huu msichana yani ni mdogo. Na hata ukisikia kutoka kwa watu wenye walikuwa wanafanya kazi na yeye, this woman have been working as a nurse. Watu wenye walikuwa wanafanya kazi na yeye wanasema she was very caring, yani alikuwa ni wale watu very very caring. She was very humble. Ebu kwanza sikizeni hapa vyenye, this story is all over. Sikizeni hapa kidogo alafu nitaendelea.
The man pictured is Kevin Kinyanjui Kang'ethe, 41 years of age. He lives in Lowell, Massachusetts. On Thursday, Kevin murdered Margaret Mbitu, 30 years old, and left her body in a car in Logan Airport, Boston, where he then proceeded to board a flight to Kenya. Maggie's body was stabbed and found in the passenger seat of the car. Maggie had been reported as missing by her family on Monday. She was last seen leaving her job in Halifax Monday night. Her co-workers posted a flyer on Facebook praying for her safety return. Her co-worker says Maggie was a warm, caring, and loved by everyone. She worked with both staffs and the people she cared for in our group homes. Her family is heartbroken and asking for justice for their daughter. State police said there is no threat to the Boston police have issued a warrant of arrest for her partner and working with Kenyan police to extradite, yeah, him to face the homicide charges. Oh my God.
So guys, I hope mmesikia. Imagine huu jamaa yani alifikiria akaona Kenya tu ndio mahali ya kujificha. Acheni niwaambie, mi nasemanga the moment umefanya kitu mbaya, when you do something bad, yani unaweza jificha watu, unaweza jificha watu kabisa, but just know there is God. Mungu anakuona. Alafu huwezi fanya kitu mbaya ufikirie hiyo kitu yenye umefanya haitawahi julikana. One day, one time itakuja kujulikana. By the way, kuna wimbo moja ya mwimbaji mmoja napenda. Hiyo wimbo ilikuwa inasema about wanaume wa Wa mwanaume mmoja aliuanga brother yake. Mwanaume mmoja aliuanga brother yake. Na venye alimchukua venye alimuua, aliangalia akaangalia akaona kweli hakuna mtu hata mmoja anamuona. This man went ahead akaua brother yake, but ile time alikuwa anamuua kuna two doves. Zinaitwa aje? Is it a dove? Two birds, yani ni ndege wawili. Kuna ndege wawili walikuwa wakiwa kwa mti. So huyu jamaa alimuua na hiyo ikaishia hapo. Watu wakajaribu kuuliza kuuliza kuuliza, brother yake huyo sasa alimuua haezi ongea, hakuongea kitu. But wakakaa. Siku moja wakakuwa na sherehe. Mnajua venye yani kuna kuanga na sherehe, mnakaa mahali pale nje mkichoma tunyama na nini na nini hapo hivyo kuburudika. So wakakuwa wako pale. After some years, so ndio wale ndege walikuja wakanini kwa mti, wakakuja nikudadia sijui kama nikudadia ama ni nini ya, but walikuwa pale kwa mti. Huyu jamaa venye aliona hao ndege akawaangalia hivi. Huo jamaa alistuka akasema, wa, hizi ndege zinakaa zile niliona ile time nilikuwa naua brother yangu. Kuna watu sasa wenye walikuwa hapo wakastuka, wakashindwa huyu jamaa anasema nini. Jamaa akarudia tena akasema, hizi ndege zinakaa zile ndege niliona ile time nilikuwa naua brother yangu. Sasa hapo ndio watu kila mtu alijua kumbe huo jamaa ndio aliua huo brother yake, na kila mtu alikuwa yani walikuwa hata hawakuwa wanajua brother yao alienda wapi. So acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kwa hii dunia utawahi fanya ufikiria ati umejificha. Hata utajificha, unaweza jificha watu, but let me tell you, huwezi jificha Mungu. Na acheni niwaambie tena kitu ingine, hakuna kitu mbaya kama maovu. Unaona maovu ukifanya, yani ukifanya uovu, just know maybe watu hawatakuona, but God, the living God in heaven, anakuona. Na let me tell you, hakuna hata heli punishment ya mtu, heli punishment ya mtu. Mimi by the way najua kuna watu wenye wako hapa, yani kama uko hapa maybe na uwai ona mtu amepunishiwa na unajua kweli ai Mungu ndiye alimpunish, alifanya kitu na Mungu akakuja akampunish. Hakuna kitu mbaya, ama maybe uwai kuwa pale ukafanya kitu mbaya na venye ulipata shida ukakuja in your terms, ukakuja ukajua oh my God, hii ni punishment Mungu amenipatia. Okay, acheni niwaambie. So there is this one day. Hey, mi napendaga kupeana at least kitu na my life history, cause mimi ni vitu zenye nimeona. So kuna siku moja nikiwa tu huku nilikuwa nafanya nikiwa tu hapa nafanya kazi. So kuna bathroom yenye iko hapa. So bathroom, hiyo bathroom yenye iko hapa, hawa watu wamezoea. Mtu anaenda anaoga, but haezi enda na nini. Mi nikienda kuoga ama nikienda kuogesha watoto, huwa nachukua kuna kapeti yenye iko hapa, naenda naiweka hapo. So hawa hawezi fanya vyenye nafanyanga. Wao mtu anaendaga tu anaoga, alafu ananiita niende nikapaguze maji, of which it's well and good. So hii siku mzee akaoga. Kuoga, unajua sasa hapo ni stairs, kuna bathroom, alafu sasa unatoka kwa bathroom unaingia sasa stairs, unaanza kuteremka. So huyu mzee sijui alikuwa anaenda wapi. Venye alikuwa anaenda, alienda akachange, akaoga, akaenda akachange, sasa akiteremka na akateremka akaniambia, go clean that water. Au akisema go clean that water, alikuwa chini, yani ali slide kutoka pale juu mpaka chini, unaona. Na sasa akaanza kusema oh nini nini, pia mimi nikasema, unajua, nikasema kwa roho, wao watu wanaonanga ukweli, mimi chenye nafanyanga, mbona wao wasifanye hivyo?
Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua mimi niko pale niende nikapangusa, of which I always do that. But unaona Mungu anampatia punishment ndio ajue next time ukienda kuoga ufanye nini, uchukue carpet uweke hapo, cause hiyo maji atatoka tu ai nini ai you know imfanye a slide. So kutoka hiyo siku mzee akienda kuoga anachukuanga hiyo carpet anaenda anaiweka hapo, unaona. So acheni niwaambie, alipewa punishment, alianguka na alifura, hata alikuwa amefura mkono. So it was a punishment. Acheni niwaambie, Mungu anaweza akakupatia punishment cause yani wewe unafikiria maybe unafanya mtu kitu mbaya, Unaona like hata haezi, hakuna kitu atakufanyia. Unaona huyo jamaa hata maybe alikuwa anafikiria mi niko na pesa, nitamuua niende Kenya nijifiche. But anasahau Mungu, God is there. Mungu atampatia shida, shida after shida. So acheni, let's always do the good thing. Unaona hii mambo ya kuuana, kama mmekosana na mtu mwache aende roho safi. Acha aende roho safi akiwa mzima. Unaona hii dunia ni kubwa. Hii dunia ni kubwa sana. Acha tu mtu aende, hata kama unampenda aje, acha aende. Akienda na kusia ndio amekutenda, Mungu atakupatia mwingine. Ama Mungu ataenda amfanye kitu abadilike na akurudia at least akiwa mtu mzuri, akiwa mtu mwenye ako na respect. Yeah, so yani that is a really really sad news kuona mwanaume kama huo. Imagine wazazi wa huu walikuwa wamesema sasa huu mtoto wetu at least, ako kule at least anasaidia wazazi wake. Sasa imagine mtu watu wa kuenda kuchukua casket na ni mtu amemuua. So it's a really really sad story, watu wangu. It's a sad sad story. So guys, kuwe na wakati mwema, kindly subscribe na nawapenda sana. Bye bye. Take care.